Mtazamaji kutoka wilayani Mufindi, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Shalom Robert. Wanawake wilayani Mufindi wameadhimisha siku ya wanawake duniani ngazi ya wilaya, siku iliyobeba ajenda ya kupinga ukatili wa kijinsia dhidi yao na watoto wadogo, huku wakikumbushana kutoa taarifa kwenye vyombo husika pindi wanapokutana na madhira hayo. Akizungumza katika sherehe hizo za maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, mwenyekiti wa sherehe hizo Mama Maines Kiwelu amesema wanawake wana wajibu wa kuwatetea watoto wao na kujitetea wao wenyewe, kwani kumekuwepo na taarifa za baadhi ya wanawake walioko kwenye ndoa kulawitiwa.
Tunapambana usiku na mchana kutoa elimu kwa watoto wetu, wahakikishe kwamba wanapokuwa wanaguswa au wanapokuwa wanafanyiwa vitendo hivi vya ukatili, wahakikishe wanatoa taarifa vituo vyote vya polisi, kutoa taarifa kwa wazazi, kutoa taarifa kwa walimu wao, ili kutokomeza hili swala, kwa sababu limekuwa linaharibu vizazi vijavyo vya watoto wetu. Hili jambo tulikatae kwa nguvu zetu zote. Si kitu kizuri kabisa mke wako unamfanyia vitendo vya ulawiti au unafanya vitu ambavyo havina maadili. Kwa kweli hili jambo nayo tutalipigia kelele na tutaendelea kulisemea. Wakati tunaposemea watoto wetu, tutakuwa tunawapa elimu na wakina mama.
Kwa upande wake, mkaguzi wa polisi Mary Haule, mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi wilaya ya Mufindi, amewataka wanawake kutenga muda wa kukaa na watoto wao, huku akiendelea kusisitiza kutoa taarifa na ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kutokomeza ukatili dhidi yao na watoto wadogo.
Tunawakumbusha tu waache kuwatoa watoto wao kafara, waache kuzitoa familia zao kafara. Ninaposema waache kuzitoa familia zao kafara, ninamaanisha kwamba wasivipe kipaumbele sana vitu ambavyo wanavitafuta, mfano pesa, kazi, unaona, lakini kipaumbele chao kingekuwa kwa watoto. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku pesa zinakwisha, mwisho wa siku kazi tunastaafu, lakini watoto je?
Kwa upande wa madiwani ambao ndio wawakilishi wa wananchi kwenye maeneo yao, wamekemea vikali vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto, na kwamba kwa sasa wanaendelea kutoa elimu ili jamii yote iungane kwa pamoja kutokomeza jambo hilo.
Ni kosa, ni kosa tena ni uchafu mkubwa sana. Kama yupo mwanamke anayefanya hivi vitu, hebu aache, kwani kila kitu kilichowekwa chini ya misingi ya ulimwengu Mungu alikiweka akiwa na kusudi. Tuache tu ile hali ya kuiga mikumbo na kuangalia mitandao na kufanya vitu ambavyo havina maana.
Nichukue nafasi hii kuwasihi wanaume wenzangu, kama kuna tofauti ambayo inatokea kati ya mwanamume na mwanamke, jambo jema ni kukaa na kumaliza ile tofauti, lakini sio kupelekea hasira kufanya ukatili wa kijinsia.
Sasa hivi tunapambana na masuala ya ubakaji, tunaendelea kushauriana na sisi wanaume, lakini na nyinyi endeleeni kutushauri, endeleeni kutuweka kwenye mstari. Mwanamke ukiamua jambo halikushindi, mimi naamini inawezekana. Kwa hiyo tushirikiane, tulee familia zetu, lakini tuleweni na sisi.
Wilaya ya Mufindi imefanya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani leo, huku maadhimisho hayo rasmi yakielezwa kufanyika Machi 8, 2023. Shalom Robert, Wasafi News, Mufindi.